Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tunamtegemea na kumtaka msaada, na shahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Waheshimiwa Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia ametuleta na kutuumba, wala hakutuacha holela, bali alimtuma mtume. Yule ambaye atakayemtii mtume ataingia katika pepo, na yule ambaye atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume ataingia ndani ya moto. Hivyo nidhamu ya kidunia ikawa ni Qur'ani, mafunzo ya Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ambaye anakaa katika hii dunia atakuta kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya yanakuwa ni mambo ni mawaidha kwa binadamu. Miaka ya nyuma waliokuwepo wakiutawala mji huu ambao wakiitwa Alwatan wamefariki. Wazee walitangulia na vijana walitangulia katika ulimwengu wa leo, dalili ya kuonesha kama kuna kupishana. Maisha kwa watu yamebadilika. Aliyokuwa hana nyumba ana nyumba. Maisha yamebadilika. Mashehe ambao walikuwa hawana elimu wana elimu. Maisha yamebadilika. Wale ambao walikuwa hawana makazi Allah kawapa makazi. Ilikuwa miaka ya nyuma mtu ambaye ni shekhe ni mtu dhalili, hana chake, haishimiki, akichumbia hakubaliwi, kwani anaonekana ni mtu duni katika nafasi na katika jamii. Allah kabadili. Baadhi ya mashehe hali zimekuwa nzuri, wana majumba, wana vitu, wanachumbia usiku na mchana. Akitaka mke watatu wanne anachumbia, wala hakataliwi. Hilo baadhi ya mashehe baada ya kupata elimu, baada ya kupata mali, wakawa ni wenye kiburi, wakasahau mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Na baadhi ya watu baada ya kuwa hawana wakapata, wakawa ni wenye kiburi, wakamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ebu mimi nanyi tusome Qur'ani, sura ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa habari mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia mtume, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Ewe Nabii Muhammad, je, zilikujia habari za Musa? Kisa cha Musa, habari zake zilikujia? Kama kwamba Allah anamkumbusha, anampa kumbukumbu ya mambo mengi. Anamwambia kwanza, kumbuka we Nabii Muhammad, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, wakati Mola wake amemwita akiwa maeneo matakatifu katika bonde la Tuwa. Alimwambia namna gani?
Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika Firauni amechupa mipaka ya kumkosea Mola wake. Baada ya kuwa alikuwa hana akapata, anakuwa amechupa mipaka kwa kumkosea Mola wake. Na ndivyo baadhi ya watu wakipata wanamkosea Mola wao, wanasahau walikuanzia. Ni wangapi walikuwa duni? Ni wangapi watu wa elimu walikuwa hawana chochote, walikuwa hawasemekani mijini, walikuwa hawatukuzwi kwa udhalili. Nguo zao zilikuwa za udhalili, makazi yao yalikuwa ya udhalili, chakula chao kilikuwa cha udhalili. Naposema cha udhalili, hali ilikuwa ni ya chini na kila mmoja anafahamu hilo. Lakini kwa sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewainua, amewapa, wamekuwa na vitu. Badala ya kumshukuru Allah na kutumia vizuri, wengi wao wanakuwa wanapindukia katika kumkasirikisha Mwenyezi Mungu. Badala ya kufanya mbinu na njia ya kuutumikia Uislamu sawasawa kwa roho ilikuwa nzuri, wanatumikia maslahi, mapato, kutumika na kutengeneza jina. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadithu Musa, je, kilikujia kisa cha Musa? Idh nadahu rabbuhu, wakati amenadiwa, aliitwa na Mola wake katika maeneo matakatifu, akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, mwendee Firauni, amepindukia, anasahau fadhila za Allah, anasahau alikoanza, anasahau maisha yake, anasahau kupatikana kwake, anasahau alikuwa hana akapata. Umwambie haya yafuatayo, umwambie hivi, fakul halaka ila antazaka, je, unataka kwa Mola wako ujitakase kwa yale yote uliyoyafanya, yale mabaya uliyoyafanya? Kwani Firauni alifanya nini? Allah anatuambia ndani ya Qur'an, inna firauna ala fil ardi, hakika Firauni alichupa mipaka katika ardhi, amefanya madhambi makubwa, akawa ni mwenye kiburi, akajinyanyua, wajaala ahlaha shia, akawa na vitimbi, akawagawa watu, akawatia watu katika fitna, akawatia watu katika mitihani, akawagawa watu, akachukua akatukuza hawa, akachukua akadhalilisha hawa, akachukua anawataka hawa, akajifanya hawataki hawa, akafikia daraja yudhabihuna abnaahum, akizaliwa mtoto wa kiume anachinjwa kwa kuogopa asitokei kuwa mtu akaingia katika ufalme wake. Anawachinja na anawaacha, anawapa uhai wanawake. Allah anasema innahu kana minal mufsidin, hakika huyo Firauni alikuwa miongoni mwa wafisadi, watu wabaya, na kilichokumpelekea hivyo ni kibri. Lakini Allah akampa nafasi, alimwambia Mtume Musa na nduguye Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha. Musa na Harun, nendeni kwa Firauni, amechupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno mazuri malaini. Pindi pale alipokosea, mwambieni maneno mazuri, msimtukani, msimkashifu. Pengine akakumbuka fadhila na akamwogopa Mwenyezi Mungu akaacha. Na huu ni ujumbe mkubwa. Wakati mtu unamwelekeza mtu ambaye kakosea, mtu ambaye anamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie maneno mazuri na wala usimtukane. Kitu gani ambacho kilisababisha akaangamia Firauni? Mwenyezi Mungu amlani. Firauni ameangamia kwa sababu ya kiburi. Kiburi kimepelekea Firauni akaangamia. Kwa nini ameangamia? Baada ya kujiona amepata. Na hili limepelekea kwa baadhi ya wasomi wa dini na baadhi ya watu kuambukiwa na maradhi ya kibri. Maradhi ya kibri kuwa katika viongozi wa dini. Viongozi wa dini nao wakusudia ni wenye kuisomesha dini. Kibri kilipopatikana, mazingira yamebadilika, mambo yakawa sio mazuri.
Balaa zikaingia, na Mwenyezi Mungu atunusuru. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu lake, Alkibriyau ridai, Allah anasema, wal azamatu izari faman nazani wahidan minhuma kadhaftuhu finnar. Kiburi ni vazi la Mwenyezi Mungu. Makusudio ya hadithi, Allah anataka kutuonesha kwamba yeye ndiyo mwenye cheo, yeye ndiyo mwenye utukufu, yeye ndiyo mwenye sifa ya kiburi. Lakini mwanadamu akishapata, panaingia kitu kinaitwa al-ujbu, kujiona. Na hili ndugu zanguni limetuambukia sisi mashekhe, tunajiona. Suala ambalo linaitwa al-ujbu, kujiona, ni suala limeambukia baadhi ya mashekhe. Baadhi ya mashekhe baada ya kupata elimu wanajiona, baada ya kupata mali wanajiona, baada ya kuona wanaheshimiwa wanajiona. Kujinyanyua, kuwadharau wengine, kuwapuuza wengine, kujiona wao wanafaa wengine hawafai. Hili linakatazwa katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-ujub, kujiona, kujipenda zaidi ya wengine. Siku moja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba, bainama rajulun yamshi fi hullatihi. Siku moja bwana mmoja alikuwa anatembea, baada ya kujiona amepata, amevaa vizuri, kapendeza, amevaa nguo za thamani, amevaa nguo nzuri, tujibuhu nafsu, anajiona peke yake, anajipenda, anajiona kama yeye ni bora. Murajilu ra'sa, baada ya kuwa ametanua nywele, amevaa nguo nzuri, yakhtalu fi mishyatihi au yakhtalu fi mashyatihi, akitembea anatembea kwa fyeri. Mtume anasema huyo mtu Allah kamdidimiza mpaka siku ya Kiyama. Nikisa Mtume kawaambia, leo tizama, baadhi ya maamuma ni wenye kujipenda na kujinyanyua, na baadhi ya wasomi wa dini ni wenye kujinyanyua. Baada ya kupata elimu, baada ya kupata mapato, anaona mimi msomi fulani siwezi kushirikiana na fulani, mimi msomi mwenye kipato, kwa nini nishirikiane na fulani? Vipato vinapelekea dini yetu inaonekana kuchukuliwa kama ni kitu cha kawaida. Pale kipato hatukitumii kama ni shukra kwa Mwenyezi Mungu, tumechukua kama ni vitu ambavyo tumevipata vyote duniani. Kujiona ni jambo ambalo limedhalilisha watu watatu: Ibilisi, Firaun, Karun. Wakati gani Ibilisi alijiona mpaka akapindukia, kajiona kapindukia, kajivuna, akajiona ni bora, akawaambia watu zake. Baada ya Allah kumwambia msujudie Adam, alisema fa ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Kajiona. Na hilo limetuambukia sisi watu, na hilo limeambukia baadhi ya wasomi. Anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Haujaona na haujapata kusikia kuna msomi anaweza kujiona yeye kama yeye ni bora kuliko Shekhe Babaidi kuwa msikitini hapa. Haujapata kuona kama kuna mtu yeye anajiona ni bora kuliko Shekhe Ismaili, anamdharau, anafanya kampeni, anaweka chuki, anaweka fitna, kwa sababu yeye anajipenda, anajiona ni bora kuliko hawa, kwa sababu labda mapato, kwa sababu Mungu kamfungulia, kwa sababu amekusanya vya kukusanya, kwa sababu kapewa elimu, anaiona yake ni bora kuliko ya mwingine. Haujaona katika misikiti wanaofanya kampeni kumpindua shekhe hadi shekhe ni mashehe wenyewe. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Na mtu wa pili ni Firaun. Alipopewa mali, alipopewa madaraka, alifuatisha akawaambia watu, Alaisa li mulku Misri, ufalme wa Misri si wa kwangu? Mimi ndio namiliki, mimi ndio Mungu. Hamuoni mito inapita, mimi ndio naimiliki. Allah akamwangamiza. Karun alipopewa mali akawa tajiri, akawa na vipato, akawa na kila kitu. Walipomwambia ajitolee, hakukumbuka kama kapewa na Mungu, hakukumbuka kama ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Alisema innama utituhu ala ilmin indi, ujuzi wangu ndio ulinipa hizi mali. Ndugu zanguni Waislamu, ndugu zanguni Waislamu, Uislamu wetu unapata misaada kwa wingi, misaada rasmi na isokuwa rasmi. Kuna watu wanapata misaada kwa siri, lakini Uislamu umesinzia. Wanajitahidi wafadhili kutoa, anayepewa kile anachokiweka katika Uislamu ni nukta, anachojinufaisha yeye ni kikubwa. Huwaoni baadhi wakiwa katika neema na sio watu wa biashara? Huwaoni baadhi wakiwa katika neema, shughuli zao hazijulikani? Kumbe kitu gani kinachowaneemesha? Ni zile mali wanazoziomba kwa jina la Uislamu. Zinapokuja Uislamu haunufaiki, wao ndio wananufaika. Na hilo Mwenyezi Mungu atunusuru. Na haya utayaona ndugu zanguni Waislamu. Ramadhani imekuja, itaombwa futari ya kufuturisha watu siku 30. Atasema watu 40, nitawafuturisha siku 30. Mtu mmoja atakula kwa siku gharama ya franka 5,000. Lakini kinachofanyika siku moja wanaitwa watu 60, gharama milioni 2, kapewa milioni 10, watu wanakula, kadhulumu wale aliowaombea iftari. Hayo si mnayaona yanapatikana kwa watu, na sitaitwa katika mwezi wa Ramadhani, mahema si yatawekwa barabarani kwa siku moja. Iliombwa iftari ya siku 30, hela zimekuja nyingi, inafanyika gharama ya milioni 2, zimekuja milioni 20, zimekuja milioni 70. Si tunayaona? Nani mwenye uchungu wa Uislamu? Haya yanatuumiza na hatutoendelea, tutazidi kuumia. Wengi wanaendelea wao binafsi, Uislamu maendeleo hauna. Kitu gani ambacho Uislamu wa Burundi una uchumi kinaingiza kunufaisha Uislamu? Hakuna. Mwenyezi Mungu atunusuru. Haya ninayazungumza, kuna wale wataniona kama sifai, lakini nitakapokufa wataniona ninafaa. Mangapi alikuwa akiyasema Sheikh Yusuf, mtanikumbuka, na sasa watu wanamkumbuka. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amuondolee adhabu za kabri. Mji umesinzia, ulikuwa ukimtegemea. Jambo lingine ambalo baada ya kuzungumza mambo ambayo yamewakumba wasomi wa dini, kiburi, nimewaonesha Firauni namna alivyokuwa na kiburi, na mambo mengine ambayo yameingia al-ujbu, kujiona kama wewe ni bora. Na hili la mtu kujiona yeye ni bora kama mwingine katika ulimwengu wa mashehe hapa Burundi limekithiri, kujiona yeye ni bora kama mwingine, kumdharau mwingine. Ndugu Waislamu, linalouma na kusikitisha, baadhi ya watu wa dini anapata kontineri ambayo imejaa michele, ambayo imejaa maharage. La ajabu, masikini anapewa kilo 5. Kwa kutaka kujipendekeza kwa tajiri mwenzake, anampa mifuko miwili ya mchele, mfuko mmoja wa maharage. Naftari wewe umeiomba kwa ajili ya maskini, mbona unamtajirisha? Mbona unampa tajiri ambaye anaftari? Huyu maskini unamdhulumu kitu gani? Wengi wanayafanya hayo. Zinakuja iftari, unakutana kuna tajiri ana uwezo wake, anapewa mifuko mitatu minne, maskini anapewa kilo 5, maskini anapewa kilo 2. E Mwenyezi Mungu tunusuru, e Mwenyezi Mungu stiri Uislamu. Haya mambo yapo, ndio maana imani zimekuwa ndogo. Tumkumbuke Allah, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Ndugu zangu Waislamu, kitu kingine ambacho kimewakumba baadhi ya masheikh, almali.
Kutoka katika ufakiri na kuwa na mali. Wanajivuna wakipita na gari, wakiwaoneni hawatolei salamu, anakujua hawasimami, hawakushirikishi katika mambo, wanashirikishana wao kwa wao. Dunia hii kama wanavyowatolea maamuma mawaidha, na sisi tunajitolea mawaidha. Tukipata, si mashehe wote, baadhi yetu tunabadilika. Mwenyezi Mungu asiongoze roho zetu. Anasema sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema namna gani? Ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yakra alhaakumut takathur. Nilimwendea Mtume nikamkuta yuko anasoma alhaakumut takathur. Mtume anasoma alhaakumut takathur. Mtume akasimama hapo alipokuwa anasoma alhaakumut takathur, akaenda mbele hatta zurtumul maqabir, akarudi tena alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Yule sahaba anaifuata sauti nzuri ya Mtume Muhammad, kisha akamwona Mtume anasimamisha kisomo, anasema yakulu ibnu adama mali mali, mwanadamu anasema mali yangu mali yangu. Wa hal laka ya ibna adam min malika illa ma akalta fa afnait. E mwanadamu, una mali zaidi ya ile ambayo uliyokula ikakubali kuingia tumboni ikatoka, ndio mali yako, nyingine itabaki ya warithi. Wewe ambaye unapata mali ya umma unanunua majumba, unapata mali ya umma unanunua magari ya maajansi. Wewe ambaye unapata mali ya umma unanunua mashamba milimani, unalimisha, unakula hela peke yako, mali ya umma. Kumbuka utakufa, utaviacha. Kaana alislam yabki, kama kwamba Uislamu unalia sasa. Aila man atawajjah, nielekee kwa nani ambaye atanitumikia sawa sawa? Nielekee kwa nani ambaye ana uchungu na Allah? Kaana alislam yabki, Uislamu kama kwamba unalia. Ana in bakaitu, ikiwa kama mimi nitalia, nisilaumiki kulia. Yanaumiza mengi, tumepitia mengi. Uislamu unasinzia, maendeleo hayaonekani, roho na huruma vimepotea kwa watu wa dini, vimepotea kwa maamuma, vimepotea kwa watu wa kawaida. Tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mheshimiwa Muislamu, nikiyazungumza haya huwa unakumbuka vipengele ambavyo niko ninavizungumza. Kipengele cha kwanza, baadhi ya mashekhe wamekumbwa na kibri. Kipengele cha pili, baadhi ya mashekhe wamekumbwa na kujiona. Kipengele cha tatu, baadhi ya mashekhe wamekumbwa baada ya kupata mali wakasahau. Ndugu Waislamu, kinachofuatia ni kipengele ambacho kimekumba sasa baadhi ya washekhe. Zamani tumekuwa sisi sutwa ni mwanamke, wakusemana ni wanawake, wakutetana ni wanawake, likahama kuwa na mume. Hilo la kufanyiana al-isaa, maudhi, chuki, fitna limehama kwa mashekhe. Mwenyezi Mungu tunusuru. Al-isaa ni suala ambalo limehama kwa watu hata wa dini, kufanyiana maudhi, kufanyiana chokochoko, kukufanyia jambo ambalo litakuuma, litakuumiza, litakudidimiza, litakunyima maendeleo. Limehama kwa mashehe. Wanafanyana mbinu fulani asifanikishi kitu fulani. Tumsikilize kiongozi wa umma, Mtume wetu Muhammad. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu mzuri ni yule ambaye atamsalimisha Muislamu mwenzake kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Msalimishi awe kwenye amani, awe kwenye utulivu. Ndugu Waislamu, maneno mabaya, maneno machafu, kupeana watu wa elimu hayafai. Anatuelekeza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, sibabu almuslimi fusuka, Muislamu kumtukana Muislamu mwenzi wake ni ufasiki.
Leo ni kutukanana. Msomi wa dini huu anapokaa katika baraza anamtukana mwingine. Wanapokuwa katika vikao vya harusi wamearifiwa, wao kwa wao wanasemana vibaya. Je, tutaendelea ikiwa kama mashua moja, meli moja, sote tunahitajia tufike salama, tunafanyiana fitna, itawezekana? Si ajabu mtu akaona msikiti uko kimya, wa barabara 13 umetulia, watu wanasali, mmoja akasimama kwa kisirani chake, we baba Idi, si ndio tulikuweka, tutakutoa, utakufa mbwa we, tutakutoa saa hii. Adabu iko wapi? Kwa nini unayatoa maudhi? Kwa nini unamdhalilisha msomi? Umetumwa? Una chuki? Wewe utasalisha? Wewe utatoa khutba? Kwa nini unamtukana mbele ya watu? Watu wamezoea kuona fujo misikitini, wana tabia chokochoko. Haujafanya sensa na utafiti. Wale ambao wanaosema mara nyingi hela zetu msikitini zinaliwa, sio wale wenye kutoa sadaka. Mwenye kutoa sadaka hasemagi. Wale wasiotoa sadaka ndio anasema tunatoa, hela zetu zinaliwa. Hatoagi. Ni mtu wa fitina, wa chuki. Ukiwa hataki na ukiwa haupo hanufaiki. Na Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Waja wa Allah, anatuambia kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi ninakwenda katika mafunzo ya Mtume. Mtu unaweza kumuona mtu kaingia katika kosa. Sheikh Abdul Shakur kafanya kosa, Sheikh Baba Idi kafanya kosa, Sheikh Ismaili kafanya kosa, mtu yoyote kafanya kosa. Inatakiwa ufanye nini baada ya huyo mtu kulifanya kosa? Tumsome Abu Darda. Abu Darda anasema siku moja alipita kwa akakuta kuna bwana mmoja amefanya dhambi. Kuna kundi la wenzake wako wanamcheka, wanamtukana kwa sababu alifanya kosa. Kisha Abu Dhari akamuma, kweli ule mtu alifanya kosa. Akawajia polepole akasema, araaitum in wajadtumuhu fi qalibin, mnaonaje huyo mtu ambaye kafanya makosa kama mkimkuta amedumbukia ndani ya kisima, kuna maji na anataka kufa na anashindwa kutoka? Huyo sasa amefanya madhambi, sawa, tunakubaliana. Kadumbukia ndani ya shimo, pana maji, inashindikana kutoka, hamtomuokoa? Wakasema, Abu Dhari, tutamuokoa asijikufa. Akasema, mnaonaje ndugu yenu akianguka katika madhambi? Mumuombee uongofu kwa Mwenyezi Mungu, alafu umshukuru Mungu aliyokuokoa na wewe haukufanya hayo madhambi. Yaoneni haya maneno, darasa likubwa sana, lizuri sana, linatuonesha usifurahii mwenzi wako kuingia katika makosa. Furahia mwenzi wako ukimtoa katika yale makosa. Usimtukani, usimnyanyase, usimdhalilishe. Na yule ambaye anayekosolewa, tatizo lingine la mashehe, akikosea, akikumbushwa, anakaidika. Kwa nini anakaidika? Kuna mambo ambayo leo kuna mashehe aina mbili. Mada yangu mtanisamee, ndio kawaida yangu ya mada zangu. Napenda kuwa mkweli, sipendi kuwa mnafiki. Nipendeni kwa ajili ya Mungu, nikupendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mashehe wako aina mbili. Kuna mashehe wanayomtumikia Mungu na kuna mashehe wanaotengeneza jina lao. Mtafuteni shekhe anayemtumikia Mungu, kuweni nyuma yake. Jitengeni na shekhe anayotengeneza jina lake. Leo kuna mashehe wanatengeneza jina. Leo kuna mashehe wanatengeneza heshima. Leo kuna mashehe wanataka watajwe. Leo kuna mashehe wanataka waonekane kama Burundi ndio wao, wengine hakuna. Hilo liko. Kama huamini utaamini. Mashehe wako aina mbili. Kuna mashehe anataka kutumikia dini, lakini wengi hivi sasa Ni kutengeneza majina. Na Mwenyezi Mungu atunusuru. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha makosa tunamkosea usiku na mchana, hakika yeye ni mwingi mwenye kuwasamehe waja wake. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa Waislamu, kipengele ambacho kimefuatia kwa baadhi ya wasomi wa dini wenye kufata dini, wenye kufundisha umma, baadhi yao na sio wote, ni wachache wa adabu. Adabu hamna. Wengi akijiona na elimu hamjui mkubwa. Wengi akijiona amepata hajui heshima ya mkubwa. Hata wao kwa wao, mdogo hajui kumheshimu mkubwa. Baadhi ya mashehe hawaheshimiani. Akiwa na elimu, kwa sasa sisi wote tunajiona tuko sawa, lakini tunasahau kama tumezidiana kuzaliwa. Leo akijiona ni shekhe, ana lisansi, ana doktora, ana mengine, hataki kumheshimu shekhe mkubwa kwake. Haya Waislamu tuyajue vizuri. Hamjapata kuyaona, yalikuwa yakiniumiza na hamkupata kuyaona kwangu. Kijana anakaa nyuma ya Shekhe Yusuf, anapata darasa, anakuwa mtu wa sunna, darasa halimpiti, anakuwa kijana mzuri. Shekhe anamtengeneza, anampa imani, kwa nguvu za Mungu zinaingia imani, anapata burse. Akipata burse, akitoka Saudia, ndo mpinzani namba moja wa Shekhe Yusuf. Hamkuwa mnajifunza kitu. Na anakaa kwa watu, nilipoteza muda kwa Sheikh Yusufu, alisoma wapi? Anasahau. Watu gani? Kuna watu walimtengeneza pale alipokuwa anasoma, walikuwa hawampendi Sheikh Yusufu, wakamsomesha, wakamsomesha, anakuja na chuki ya kumchukia Sheikh Yusufu. Na katika khibra yangu na katika utafiti wangu, kila shekhe aliyokuja hapa Burundi kutafuta jina kumdhalilisha Sheikh Yusufu alidhalilika, jamii haikumpenda. Kila shekhe aliyotaka kumshusha Sheikh Yusufu, aliyotaka kumdhalilisha Sheikh Yusufu, aliyotaka kuonesha kama Sheikh Yusufu hana ilmu, jamii ilimchukia, kwa sababu jamii iliona ule mzee alikuwa anafaa. Wallahi alikuwa anafaa. Mengi kwa sasa tunamkumbuka. Mwenyezi Mungu muondolee adhabu za kaburi. Nilikuwa ninaumia, vijana wanakaa nyuma ya shekhe, wengine wakiwa na shida anawachangishia hela, wakiwa na matatizo wallahi mzee anayatatua. Alikuwa mzee mpole, baada ya magharibi hatoki msikitini, anaongea na ahlul jamaa. Ukimsimamisha barabarani anasimama mzee wa watu. Ukimuuliza ulizo la dini anakujibu. Alikuwa hadharau mtu yoyote. Lakini vijana wakitoka wakenda kusoma hadithi mbili tatu, mtu wa kwanza kumalizia hasira, kumtukana, kumdhalilisha, kumdharau, alikuwa ni huyu mzee. Mwenyezi Mungu muondolee adhabu za kaburi. Watu hawakujua fadhila zake. Amefanya kazi mpaka leo watoto wamepatikana. Amefanya kazi mpaka leo Baba Idi yupo, Ismaili yupo. Tulikuwa katika kikao, palikuwa mzozano siku moja, tumekifanya markazi. Vijana wako wenye kumtukana Sheikh Yusuf, Sheikh Ali Sompwe akawaambia vijana, msinioni mimi ni shekhe, nimesoma Madina nikamaliza, lakini alionisomesha Riyadhu Salihina ninasoma ninaandika ni Sheikh Yusuf, tujaribu kumheshimia. Alisomesha mashehe wangapi? Washehe wengi walipitia kwake, mashehe wengi pamoja na majina, pamoja na kuitwa, pamoja na kutajwa, wengi walisomeshwa na Sheikh Yusuf. Lakini ni wezi wa fadhila, hii hawaikumbuki, na Mwenyezi Mungu atustiri. Wakipata hata msaada hawakumbuki kama shekhe aliacha mke na watoto. Hilo ni tatizo, na hili nawaambia watu, mashehe tuwe tunawakumbuka sana. Na kupeni picha ya nyuma, tulikuwa na Shekhe Chongera misikitini, tuko naye, anatoa madarasa, anacheka na watu. Alikufa, tulimzika, tulisikitika. Je, tunakumbuka watoto zake? Je, tunakumbuka mke wake? Je, Tunajua wanaishi namna gani. Misaada sinaingia, michele sinaingia, maharage si yanaingia, tunakumbuka kuwapelekea. Hapo nataka kuonesha kama dini yetu bado ina misukosuko. Wallahi tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengi katika kinywa changu, panafurumia mambo mengi, yangine naogopa kuyatoa. Mwenyezi Mungu azidi kutustiri. Nasema kuto kuheshimiana mashehe ndio kipengele ambacho niko ndani yake. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia Anas ibn Malik, jaa shaykhun yuridu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alikuja mzee mmoja anamtaka mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa abta alqaumu an yuwasi'u lahu, maswahaba wakachelewa kumpokea na kumpisha akae. Faqala nabii, mtume akachukia akasema, laisa minna man lam yuwakkir kabirana, haiko pamoja nasi mtu asiyomheshimu mkubwa wala hamuhurumii mdogo. Kwa nini hamkumpisha huyu mzee? Leo baadhi ya mashehe hawana adabu. Leo baadhi ya mashehe hawajui kama kuna wakubwa ambao ni baba zao, ni kaka zao. Baada ya kupata elimu, baada ya kupata mali, hilo wanalisahau. Tuoneshe mfano mfupi na mzuri katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba kutofautiana, kuzozana ni kitu ambacho kinaudidimiza Uislamu. Sababu kubwa ya ugomvi, chuki kati yetu sisi kwa sisi. Je, misikitini tutaenea sisi yote? Haliwezekani. Je, sote tutakuwa maimamu? Hilo suala haliwezekani. Je, misikiti itaendelea bila shughuli ya kuendeleza msikiti kupatikana mapato? Kwa kwetu hilo haliwezekani. Mafadhili wa kujitolea misikiti hamna. Kumbe tutaenda na hali kama hiyo. Chuki ni nyingi, na ndiyo maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliweka message iko wazi. Alikuwa anasema la takhtalifu fatakhtalifa kulubukum. Kwenye swala hapo msitofautiane. Hili neno lina message nyingi. Msitofautieni kwenye swafa, msitofautiane kwa matatizo yenu, mkaja mkatofautiana, mkaleta chuki, mkaleta fitina. Alikuwa analikumbusha ndani ya swala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kitengo cha watu wa elimu kwetu Burundi kinaufa, inabidi kitibiwe. Mashehe hawana umoja. Ukiona wanaelewana, wanadili la kuomba msaada warabuni, kufuturisha, kujenga kitu fulani, wanaelewana, watatembea pamoja. Na pakipita mwaka hawaelewani, wamedhulumiana katika hela. Hayo ndio yako, sio marafiki. Mashehe wa Burundi hawana urafiki. Shehe fulani na shehe fulani ni warafiki. Tizama katika madarasa, shekhe fulani anatoa darasa na shekhe fulani akai katika darasa. Tuna matatizo, tuna fani mbalimbali. Huyu kasomea sheria, huyu kasomea lugha, huyu kasomea hivi. Hatuna tabia suala linamshinda mtu aende kwa shehe mwenzake, hapa pananikoroga, nielekeze, wewe ndio ulisomea ya mambo. Tuko tuna hiyo dharau, hiyo dharau tunayo. Uonekane wewe umeenda kwa shekhe fulani, wallahi hiyo dharau tunayo. Ndugu zanguni Waislamu, ambalo ninazungumzia ni hili, na hii message ninaimpa ndugu yangu Baba Idi na Sheikh Ismail na Waislamu wote kwa ujumla. Hii message ni hii, nisikilizeni vizuri. Zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekuja watu kwa Mtume. Walipofika wakasema samu alaikum. Waliposema samu alaikum, walitaka wamchanganye Mtume kama wamesema assalamu alaikum, kumbe wakasema samu alaikum, mauti iwe juu lenu na muhiliki.
Bibi Aisha akasikia, lakini Mtume akajibu wa alaikum. Bibi Aisha akasema wa alaikumus sam wal laana, na nyie kifo kiwe nanyi na laana. Mtume akamwambia ma, tulia ewe Aisha, Mungu ni mpole, anapenda upole. Bibi Aisha akamwambia ya Rasulullah, mbona unawatetea? Au kusikia wana walivyosema? Walisema samu alaikum, na mimi ndio nika. Mtume akamwambia haukusikia nilivyojibu mimi? Nilijibu tu wa alaikumus salam, kuwa mpole. Baba Idi, umechukua msikiti mkubwa. Msikiti ni mkubwa na una historia kubwa. Umri wako ni mdogo, lakini elimu yako ni kubwa. Puuzia watakao kudharau, nenda na wale watakao kuunga mkono. Inakupa taarifa, hata Sheikh Yusufu aliuchukua msikiti huu bado ni kijana mbichi, akazeeka nao. Alipozeeka nao elimu yake ikazidi zaidi na zaidi, na heshima ikazidi zaidi na zaidi. Na wewe nenda na yule ambao utakayekwenda naye, medamu haujamkosea Mwenyezi Mungu na Mtume. Huu ni ujumbe kwa wewe Baba Idi na Ismail, na ujumbe mwingine kwa wana kamati, wazee wa hikma. Kila siku wazee wa hikma ni wenye kutuliza fujo na ni wenye kuwalea vijana wao, na wazee wa hikma wanatakiwa wao ni washauri. Asipatikani mwanakamati mwenye kuunda chokochoko na kuleta fitina msikitini. Huyo fungeni kamba, tupeni nje. Mwenyezi Mungu azidi kulinda na atuhifadhi. Hiyo ndiyo message yangu. Kisha tumsalie Mtume Muhammad. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithalan li amri llah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ila Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wadda Allahumma an khulafai arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati mubashirin bil janna wa anna ma'ahum bikaramika ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma sallimna min afati ad-dunya wa fitnatiha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wansurna wala tansur alaina birahmatika ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram wa aqimis sala. Na message yangu ya mwisho ndugu zangu Waislamu, neno la muhimu ni hili, nalirudia tena, huu msikiti ni mkubwa, watu wengi wanautolea macho. Udhibitini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa nyie maamuma kuwahami hawa vijana, wapeni nguvu, wapeni uimara, mpeleke safina mbele. Allah azidi kustirini. Wa aqimis sala.